Karibu tena katika chaneli yetu ya DWS Clinic. Ninaitwa Dr. Jimmy na leo nitaongelea uhusiano wa vidonda vya tumbo na acid. Acid sio uric acid, ni acid reflux. Kuna utofauti wa uric acid na acid reflux. Ni vitu viwili tofauti, na kwenye video ambazo zimepita tumeweza kuvifafanua na kuvielezea vizuri kabisa. Lakini leo nitaongelea uhusiano wa acid reflux na vidonda vya tumbo. Sasa wengi imekuwa ikiwachanganya, bwana wanasema haya ni matatizo ambayo ni tatizo moja au ni mawili tofauti. Haya ni matatizo mawili tofauti kwa sababu kuna mtu ambaye ana vidonda vya tumbo na hana asidi, na kuna mtu ana asidi na hana vidonda vya nini? Vya tumbo. Sasa nitaelezea uhusiano uliopo. Uhusiano mkubwa uliopo ni kwamba asidi inapelekea vidonda vya tumbo. Ndio maana ukienda hospitalini watakwambia vidonda vyako vya tumbo vimesababishwa na H. pylori au vimesababishwa na nini? Na asidi. Au wengine wanaweza wakakwambia hauna mdudu anayesababisha vidonda vya tumbo lakini una dalili za vidonda vya tumbo. Ukiona hivyo ujue kwamba tayari una kitu kinaitwa acid reflux. Ni kwamba sasa uhusiano uliopo ni kwamba hivi vitu vinasababishana. Ni kwamba vidonda vya tumbo vinasababishwa na asidi. Umenipata eh? Kwamba unapochelewa kula, ile asidi ikimwagika tumboni isikute chakula, kwa sababu asidi unayotumia inatumika kumeng'enya chakula. Inavyomwagika tumboni ikakuta ujala, inakuta tumbo ni tupu, hata lina hata maji. Ndio maana tunashauri pia hata ukichelewa kula, kunywa maji basi. Linaenda kuunguza kwenye kuta za tumbo. Tunavyosema vidonda vya tumbo tunamaanisha kweli ni vidonda ambavyo vinapatikana kwenye kuta za nini? Kuta za tumbo. Kwa hiyo uhusiano mkubwa uliopo kati ya changamoto hizi zote mbili ni kwamba zinasababishana. Asidi inasababisha vidonda vya nini? Vidonda vya tumbo. Ndio maana utaambiwa una vidonda vya tumbo lakini una H. pylori. Na tunajua anayesababisha vidonda vya tumbo ni nani? Ni H. pylori. Kwa hiyo huu ni uhusiano ambao upo, lakini kama una changamoto ya vidonda vya tumbo na vidonda na asidi, kuna kitabu ambacho kinaitwa Afya ya Tumbo. Hichi kitabu kimeelezea kabisa namna ya kuondokana na hizi changamoto ukiwa hapo nyumbani. Kama ni mara ya kwanza kutembelea chaneli yetu, basi usahau subscribe ili kuweza kupata dondoo za kiafya tunazotuma kila siku. Karibu na Mungu akubariki.